Wa kiwango cha hali ya juu sana.
Hatari balaa hiyo ya mnyama litakuwa halishikiki ile balaa hatari.
Jumamosi, Jumatatu itakuwa ni siku ya kuchangia damu.
Dereva wa daladala, ingiza kwenye bili yangu. Dereva wa daladala kasimamisha gari, waandishi wa habari njoni. Waandishi wa habari njoni. Waandishi wa habari njoni haraka. Changamka dada. Mpe jezi yako. Njoo. Eseo. Hii hapa. Twende mdogo wangu. Vaa, vua. Vaa juu yake. Twende kwa dada lako. Huyu ndio Sunderland only one dereva. Washindi waandishi wa habari tangulieni. Tangulieni, twende. Anaitwa Sunderland only one. Nilikwambia ndugu wangu, utapendeza. Kapendeza, kapendeza. Kapendeza, kapendeza. Nasema dereva kapendeza, kapendeza. Huyu ndio Sunderland only one. Pita hapa.
Ni tour ya maeneo ya Temeke, kuanzia Mbagala, kuanzia Temeke Stereo, Temeke Mwisho, Mtoni kwa Azizi Ali kwenda mpaka Mbagala.
Kapendeza, kapendeza. Sunderland only one. The one plus to be. Ingia kwenye gari.
Tutapita kote huko kuwatangazia wanasimba juu ya mechi hii pamoja na kuwauzia tiketi. Kwa hiyo ndio ratiba kwa ufupi kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Bravos do Maquis ya pale Angola. Mchezo wetu utakuwa siku ya tarehe 27. Tarehe 27 ukitazama ratiba ni siku ya uchaguzi mkuu, uchaguzi wa serikali za mitaa, na siku hiyo ni siku ya wake. Wallace Karia amefanikiwa kuipeleka Tanzania AFCON tatu, AFCON ya Misri, AFCON ya Ivory Coast na AFCON ya Morocco, na bado tunao nafasi ya kwenda AFCON nyingine ambayo ni AFCON itakayofanyika hapa Tanzania, Kenya na Uganda. Maana yake anakuwa ndio rais ambaye amefanikiwa zaidi katika utawala wa mpira nchini Tanzania. Sisi Simba Sports Club tunampongeza na tunaahidi kumpa ushirikiano Wallace Karia na viongozi wenzake wa TFF kuhakikisha kwamba wanafanikiwa na wanatimiza malengo yake. Haikuwa kazi rahisi wao kuweza kufanikiwa hilo, lakini kutokana na utawala bora, kutokana na misingi sahihi ya kiuongozi ndiyo ambayo imepelekea Tanzania hivi sasa na sisi tunajivunia kuwa taifa la kimpira ambalo linaweza kuwa na uhakika wa kushiriki michuano mikubwa barani Afrika. Lakini kwa kipekee kabisa tunaipongeza na kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imekuwa bega kwa bega na michezo, imekuwa bega kwa bega na Tanzania na Taifa Stars, na hatimaye mchango wao umesaidia Taifa Stars kupata morali, kupata uwezo na hatimaye kuweza kufuzu na kwenda AFCON kwa mara nyingine tena. Nichukue nafasi hii kuwapongeza benchi la ufundi ambalo wakati wanakabidhiwa timu hakuna ambaye aliamini kama wangeweza, na haikuwa kazi rahisi kwenye taifa ambalo linaamini katika wageni ndio wana uwezo wa kufanya vitu bora, lakini wazawa wakapewa timu na hatimaye wameipeleka timu kibabe, wameipeleka timu AFCON. Ni jambo la kuwapongeza, kuanzia kocha mkuu Hemed Suleiman Morocco, wasaidizi wake Juma Ramadhani Mgunda pamoja naye Jamhuri Julio Kihwelo. Kazi kubwa walioifanya wao, wameiwezesha Tanzania kwenda AFCON, na hii inakuwa ni AFCON ya Wandewa. Tumepelekwa AFCON na watoto wa mjini na watoto wa nyumbani, Wandewa wenyewe ambao ni Morocco, Mgunda pamoja naye Jamhuri Julio Kihwelo. Na sisi Simba Sports Club, sitaki kulizungumza hili lisije likaleta mgawanyiko, lakini sisi Simba Sports Club personally tunajivunia pakubwa, kwa sababu makocha wote watatu ni makocha wenye damu ya Simba Sports Club.